Kwa majina naitwa Aliko Mwaiteleke ambaye ni mkurugenzi wa Mwaiteleke Foundation. Leo tukio tulikuwa tunalifanya hapa ni kukabidhi tofali ambazo tuliziahidi kwenye harambee ya tarehe 9, tofali 1000, na tulishaziwasilisha zingine kwa ajili, kwa sababu ujenzi ulikuwa unaendelea, kuona zianze, lakini leo tulikuwa tunamalizia zile ambazo zote zilikuwa zimebaki kuhakikisha kwamba shughuli hii inaendelea isisimame. Tulikubaliana kwamba saizi haina haja ya kusimama kwa sababu tofali zote zipo. Kwa hiyo leo tulikuwa tunazikabidhi kwa ajili ya ujenzi, na ujenzi ndio kama hivi tunavyouona. Sisi kikubwa ilikuwa ni ahadi, kwa ahadi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi basi inakamilika mapema kabla ya uchaguzi ujao. Hili ndio lilikuwa kubwa, na niendelee kuwaomba wengine wadau, kwa sababu baada ya hatua ya kujenga kama boma kutakuwa na hatua tena ya finishing ambayo itahitaji vitu vingi sana zaidi kuhakikisha kwamba ofisi yetu inakuwa ni ya mfano kwa wilaya yetu, ofisi bora, ili kuonyesha kwamba shughuli inayofanyika hapa si ya kitoto. Hii ni serikali ambayo ndo inaendesha serikali. Sasa lazima na ofisi yake kidogo iwe na mvuto. Hilo ndo kubwa. Kwa kazi kubwa ambayo tumeendelea kuifanya hapa ni kuhakikisha tulifanya mara ya kwanza, hatua ya kwanza ilikuwa ilipobomoka tu, hatua ya kwanza tulileta pia tofali. Kwa ndo ilijenga ule ukuta wa upande wa chini, na hii sasa ni hatua ya pili ambayo sasa tunajaribu kumalizia kuta zote ili tuanze na shughuli nyingine ambayo itakayofuata kwa ajili ya kench, lakini na finishing ya floor pamoja na madirisha. Hiyo ni hatua ya itakuwa tatu. Kwa hiyo niombe sana wadau wote ambao wako tayari kuchangia chama, lakini wale ambao pia wanatambua kwamba hapa ni nyumbani, basi ampata kutoa chochote chochote alichonacho, basi anaweza kuwasilisha kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Ibigi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu hii ya kata ya Ibigi. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wakazi wa Rungwe, lakini na walioko nje ya Rungwe ambao ni wa kutoka mkoa wetu wa Mbeya, basi waje kwa ajili ya kuchangia ofisi yetu hii. Baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze sana tena sana viongozi kwa uthubutu wao ambao wanaofanya kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana, lakini pia usimamizi mzuri wa fedha ambazo zimepatikana kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hii. Sawa jamani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mimi niwapongeze sana tena sana kwa ajili ya jengo letu hili tangu lilipoanguka pale mwanzo. Hatuhitaji muda mwingine, mmejipiga piga wenyewe, na hapa tulipofikia tunapambana kuhakikisha kwamba linakuwa ni jengo la kisasa. Na niwaahidi kwamba jengo letu hili la chama litakuwa ni jengo letu la kisasa. Na inawezekana kwenye wilaya yetu lije kuwa la kwanza. Kwa hiyo niombe kwamba tuende nalo taratibu hivi hivi, lakini naamini tutafika. Tutalijenga jengo lipendeze, likae katika mazingira ambayo yatakuwa na mvuto. Hata viongozi wetu wakiingia hapa kufanya kazi, basi wasikimbie kimbie kwamba fumbi. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi niseme tutaendelea kupambana, lakini na mimi nitajaribu kuendelea kuwaomba wengine wenzangu kwa ajili ya kuhakikisha jengo letu linakamilika katika hali ya ubora. Tumezoea ofisi za chama zinakuwa hazifanani na watu wanaobebwa na chama, si ndio jamani? Kwa mimi niwaombe sana kwamba sisi wenyewe wadau sasa tumeingilia kati kuhakikisha kwamba ofisi za chama zitakaa katika ubora, na hii itakuwa mfano. Hata makanisa yalianza kujengwa yalikuwa ya kawaida, si ndio? Baadaye yakaanza kuigwa kwamba mbona la wale ni bora, yakaanza kuboreshwa. Tunaamini ya kwamba kutokea hapa na ofisi za mahali pengine zitaendelea kuboreka ofisi ya chama. Kwa sisi tujipange kwa shilingi yetu hiyo hiyo moja moja, tuhakikishe kwamba tunamalizia jengo letu katika ubora. Kwa mwenyekiti wa chama, katibu na viongozi wote, tunasema haya ni kama tunaweka ahadi ya kuhakikisha kwamba mambo yatakaa kwenye kumbukumbu vizuri. Lakini niendelee kuwapongeza sana kata ya Ibigi namna ambavyo mnapambana kuhakikisha kwamba jengo letu linakaa sawa sawa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawashukuru ni sana tena sana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Gwakisa Endelea Mwambelo, nikiwa ni mwenyekiti wa kijiji cha Katumba. Niseme kwa machache ambayo yapo, nishukuru uongozi wa chama kama mwenyekiti wa tawi baada ya kupata taarifa jengo lilipoanza kubomoka.
Kweli viongozi walitushirikisha pamoja na viongozi wa kata, tukajaribu kuitana pamoja na afisa mtendaji wa kata nikiwa pamoja na mimi, lakini pia tulimshirikisha mheshimiwa diwani kushiriki kwa ajili ya kuangalia jengo lilivyo. Nashukuru uongozi wa kata pamoja na tawi tuliweza kujadili kwa pamoja, tukaanza na nguzo tukapiga ili kuweza kulipa support kazi ya kwamba si kaachia. Baada ya hapo nishukuru uongozi wote wa pamoja uliweza kushirikiana kwa pamoja kutuwekea vikao jinsi ya kujadili na kuweza jengo kulikamilisha. Nashukuru baada ya vikao vilivyoanza tulijaribu kukaa na kushirikiana kwa pamoja pamoja na mabalozi na wajumbe wote pamoja na halmashauri yenyewe ya kata. Kweli tuliweza kufikia mwafaka ambao kama jengo mlivyoona ilipewa support ya nguzo, lakini tulianza kujadili tumuone nani na tuanze wapi na tuende wapi. Uongozi ulifanya utaratibu, kaanza kutoa barua kwenda kwenye halmashauri ya wilaya kwa maana ya chama wilaya kushirikisha, lakini pia tuliweza kujaji nani tuanze naye au nani tumwalike. Nashukuru uongozi uliweza kupapasa na kuangalia jicho la kiongozi mmoja hapo ambaye ni mzawa, pamoja kuwa ni mzawa lakini mdau ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimshukuru kiongozi wetu Aliko Foundation Mwaiteleke, ni mmoja ambaye chachu alionyesha kwa msingi wa kwanza kutoa 500,000 kwa ajili ya kuchangia kuhakikisha jengo linakamilika kuonekana kwamba ndani ya kata Katumba ni mfano wa jengo ambalo wadau wote wapo hapa. Tulipata 500,000. Uhalisia tuliendelea kukaa na vikao, lakini bado wadau waliendelea kuchangia, watendaji walichangia, mheshimiwa diwani alichangia, hata kijiji kilichangia baadhi ya fedha ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo nishukuru uongozi, baada ya kuwepo kwa muda mrefu ulienda kuandaa ambaye ni harambee. Baada ya hapo Mheshimiwa Foundation Mwaiteleke aliweza kuahidi, ambacho leo mnaona tukio kama mnavyoona tafari, lakini hata jengo kiliangalia iko kwenye renta. Kwa hiyo tunamshukuru kiongozi kwa kiasi cha kwamba tafari ilizotoa tuna uhakika kwamba jengo linaweza likakamilika. Lakini pia tuombe Mwaiteleke kwamba hatua tuliofikia bado dirisha, milango, finishing yote bado mpaka kwenye paa. Hiyo ni kama supporter tu kama ilivyolala, lakini tunataka tuweke jengo ambalo litakuwa na paa la kisasa. Hivyo tumuombe kupitia taasisi zote kama alivyosema, nitaendelea kushiriki na kuwaunga mkono. Tumuombe kwamba aendelee kutuunga mkono ili kuweza jengo letu kuweza kuliweka mahali sawa. Na ukiangalia tunamshukuru Mwaiteleke, sisi kama mwenyekiti wa kijiji tayari ninaenda kwenye hitimisho ambayo naenda kwenye uchaguzi. Nini ambacho tutazungumzia? Basi kupitia wadau, na mimi nawashukuru kwa kutupa supporter ambayo jengo litaonekana kwamba kazi ambayo tunaweza kuifanya tunaifanya ambayo inaonekana ni kio kwa watu. Lakini vile vile hata viongozi ambao wapo na wadau wengine tunaomba watunge mkono ili jengo letu likae vizuri na likae mfano na likae ni jicho kwa namna nyingine au kwa vijiji vingine, ili tuweze kusaidiana kwa pamoja, ili wageni wanapoingia, hata wabunge wanapokuja, wao kwa sehemu kubwa ambayo tumewashirikisha waone kwamba kijiji cha Katumba kilipiga kelele kwa jengo, lakini je, tunavyoenda tutaenda kutoa sababu zipi za msingi ambazo tuliwaahidi wao, labda hatukuwapa support. Pengine wao kuona hata picha hii ikirushwa, basi wataona kuna umuhimu wa kwenda kutoa support ndani ya eneo husika. Na nishukuru uongozi hata wa wilaya kwa kutupa mawazo mawili matatu ili kuhakikisha jengo letu tunaweza kukamilisha. Niwashukuru sana waandishi wa habari, hapo nilipofikia ndio. Asanteni sana.